Maandalizi yamekamilika, yako vizuri, kila mchezaji ana focus na anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga Afrika na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo wa kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Ni hilo tu. Tunatamani Tanzania iwe ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa, tunapoongea, tunadiscuss swala la kesho kwenda kupata matokeo kuhakikisha tunafuzu kwenda finali. Ni kweli ni wazuri jamaa na wako vizuri sana tu, lakini na sisi pia tumeangalia video zao, tumekaa chini kuwasoma, tutahakikisha walimu mfumo wao walioleta tutaufanyia kazi, tutakuwa na discipline iliyokuwa bora kuhakikisha kuwazuia na sisi kupata matokeo. Sisi inatupa morali, inafanya tuwe focus zaidi kwa sababu wanapokuja wanakuja kushangilia na kutupa morali. Kwa hiyo inazidi kutupa morali mara mbili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa furaha ili tuende mbele. Sisi sio ni uoga, inazidi kutupa confidence ya kuzidi kufanya vizuri kadri tunavyozidi kwenda. Na imani kila mpinzani tunakutana naye ni mgumu katika hatua inayokuja. Kwa hiyo naamini inazidi kutupa confidence, inazidi kutuimarisha kuwa bora zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani siku zote unaona matokeo matatu, lakini kwenye uwanja wetu wa nyumbani tunaamini tutakuwa bora na tutafanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo ambavyo unavyosema, naamini tutakuwa focus zaidi katika mchezo ujao. Nashukuru.
Okay, thank you very much for attending this pre-match press conference. Mnata and Coach Nabi, thank you so much. Wish you all the best in tomorrow's game.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine la miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.